All right, Mambo vipi, I hope you are okay and hope you are good. Bwana, it's a beautiful day today to have smiles all over our faces, lakini hii ni News Basement and I'm your host Noreen for today. Lakini today I have a very special guest just for you. And kama ulikuwa unafahamu au ulikuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kulikuwa kuna issue kati ya rapper wa Kenya kusema kwamba yo Bongo, rappers wa Bongo vipi, things like that. Lakini Rosa Ree alikuja akamjibu. Tumeona Motra the Future, tumeona Chindoman. Yo guys, there's a lot to talk about kuhusu Khaligraph Jones, lakini this is the one and only Ncha Kali on News Basement today. Hello, how you doing?
Hello. I am shiggity, shiggity, shiggity. I'm good.
I see that.
Yeah.
And welcome to the show.
Thank you, thank you. I've been waiting when I become famous enough ili na mimi nije kwenye News Basement.
But you are famous.
No, I didn't think nimequalify, nimefika levels za News Basement. So nashukuru Mungu angalau finally mama I made it.
Okay, karibu sana.
Thanks, thanks, thanks.
Well, tumeona you went live.
Yeah.
Yeah, on your Insta live. Na ulikuwa unaongelea kuhusu issue nzima ya Khaligraph Jones kusema kwamba rappers wa Bongo oya ni kama vile mmelala, you guys are not doing enough, you guys are not doing much, things like that. Now we've seen a couple of our rappers pia wamemjibu kuhusu hiyo issue.
True that.
And you come in forward to say kwamba okay, this is what I think, kwamba Khaligraph na yeye hakusema kitu ambacho kinapaswa kuongelewa. Lakini one of the questions ni kwamba unadhani ilikuwa sahihi kwa msanii kama Khaligraph Jones, yani kwa wasanii wetu sisi hapa kumjibu Khaligraph Jones?
Yeah. Why not? Like it's not kwamba amegusa dini au amegusa kabila la mtu. Amegusa kitu ambacho ni in a nutshell kwamba taifa ikitokea mtu anatishia maslahi ya taifa, lazima vijana watajitokeza kulitetea taifa. Ikitokea mtu anatishia maslahi ya familia fulani, lazima utajitokeza kutetea familia yako. So amegusia kitu ambacho kipo mioyoni mwa wa vijana wa Kitanzania walio wengi, mapenzi yaliyopitiliza na mziki wa hip hop, tamaduni, sio mziki, tamaduni ya hip hop na mziki wa rap. Kwa hiyo kwa jinsi au msingi wa hip hop and rap kujigamba kwamba you are the best to ever do it, you are the GOAT, the greatest of all time, you are better than X, ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo he had every right to say what he said, na we have every right kumjibu in whatever fashion we see fit, ili mradi isikiuke maadili ambayo yapo ya nchi yetu kwenye vyombo vya habari, maadili ya kwenye mitandao. But he got exactly what he wanted and then some.
Okay, kwenye ratings zako you have rated Khaligraph Jones
Yeah. Yeah, that terrible song. Yeah.
4 out of 10.
It's oh.
Kwa nini? Cha kwanza, alafu cha pili, kuna vitu vingi ameongelea kwenye hiyo nyimbo, including of course ametaja artists wengi kutoka hapa, and kuna ukweli gani mule ndani?
Okay, so in terms of rating it 4 out of 10, that's mtazamo wangu mimi kama mtu ambaye nimeishi kwenye the hip hop culture for what almost 30 years. I've been in the hip hop culture kwa zaidi ya miaka 30. So nahisi nimefika sehemu naruhusiwa kuwa na opinion about the song. Nimeishi kama msikilizaji wa hip hop, kama mshirika ndani ya hip hop, kama MC in hip hop. Nina songs that I've released, I have albums that I've released in my youth. Kwa hiyo nina uelewa wa mziki kuweza ku gauge what he did. It's a 4 out of 10 kwa sababu Khaligraph sio kwamba ni msanii mbaya, sio kwamba ni rapa ambaye hajielewi, ni rapa mzuri, anaweza kuandika, he can flow, anajua jinsi ya kutunga songs for radio, anajua jinsi ya kutunga songs for the streets, anajua jinsi ya kucheza na maneno in both English and Kiswahili, anaweza kuchana kwa lugha yake, lugha mama ya Dholuo, wanasema ni Dholuo au mwingine anaweza kusema Kijaluo. Kwa hiyo is a trilingual artist, lakini kwa kazi ambazo nimeziona from the time namuona napanda video clips za kwenye jukwaa la Wapi, wakati huo Words and Pictures ambalo lilikuwa chini ya British Council, lilikuwa linafanyika, jukwaa la Wapi lilikuwa linafanyika hapa Tanzania na kulikuwa na jukwaa la Wapi in Kenya. From the time namuona on that stage akibattle na kina Octopizzo to the cipher that he had, there was one cipher ambayo iko YouTube, mkienda kuitafuta, I think from 7 years back, there's a cipher that Khaligraph is on Ambayo ndio cypher ilinifanya mimi nikaanza kumkubali, to all the songs he's done hadi hapa tulipofika, that song is a 4. It's not like it's the very best of Khaligraph Jones.
Khaligraph.
Ka clip kale ka yeye akitoa maneno yake towards Tanzania had more heart, more energy kuliko hicho alichokitoa. Then nikigusia swali lako, part 2 of your question, kwamba kwenye ngoma ameongea baadhi ya vitu, do I think ni ukweli and real?
Yes. Real or not?
Some of them are, zingine ni what we call embellishment au kuongeza binzari kwenye chakula. Yani kuna vitu vya ukweli na vingine ameongeza ongeza tu, kuamshamsha.
Okay, na unadhani kwa nini wabongo tunachangamkia rap game when it comes to beef instead of somebody, instead of ile, kwa sababu there's a difference when people respond, mtu akitoa bloggers.
Au useme wabongo, useme wabongo. Sio wabongo bana. Sema bloggers, sema bloggers, media people and watu wenye influence.
Okay. All right.
Watanzania wa kawaida hawaichangamki wakati wa beef, wanasikiliza hip hop.
Let me rephrase my question. Let me rephrase my question. Why do you think that, as you said, bloggers, media people, and everybody ambao labda ni watu ambao tunapokea nini tunaweza kusema mziki kutoka wana hip hop, and usually tunachangamkia beef instead of somebody actually having authentic work, labda ile ni album ametoa au EP, tukasema yes, this is something. Why?
Unataka kunitafuta ubaya, unanitafuta ubaya because now unaniweka kwenye sehemu that I'll say things that I didn't want to say. But let me put it like this. Ligi ya mpira huwa inaendelea. Yaani sio kwamba ligi ya mpira sio Yanga na Simba. Lakini kuna utofauti Yanga na Simba wakiwa wanacheza na timu zingine zikiwa zinacheza. Do you say kwamba wachambuzi wa mpira wanashabikia tu pale ambapo Yanga na Simba wanacheza or they cover?
Hapana, hapana.
It's just the magnitude sometimes, ukubwa wa jambo fulani au impact. Kuna utofauti wa a beef track au a diss track au beef na muziki wa kawaida. Na kwa hiki kilichotokea, wa kunyoshewa vidole is not wananchi wa kawaida. Waliochangamkia au kukimbilia swala is media.
Ni.
Is media, sisi ambao tuna influence kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Wananchi wa kawaida, there's no one jumping and saying, "Oh, beef." Wananchi wanasikiliza mziki. Ngoma ya Champion haijatokea wakati wa beef.
Yeah.
Kontawa hajaja mjini kwa beef. Si ameshinda tuzo?
Yes.
So do we say only wakati kuna beef ndio watu wanachangamkia mziki? No, media, sisi hapa kwenye media and bloggers tunachangamkia beef. Kuna baadhi ya bloggers have done blog post nyingi in regards to this beef, lakini hawajawahi kupost kuhusu mziki.
Yeah.
Mimi mwenyewe am culpable. Ukiangalia kwenye my page, when was the last time you saw me on live?
Juzi tu umetoa Bongo Flava.
Live, nikienda live naongelea wanangu or kikapu.
Yeah.
Mimi mwenyewe I'm culpable of this, na ndio maana nimejiweka pia kwenye brackets kwamba Frederick Muller namjua, Fresh Like A namjua, Mex Cortez namjua before, Motra, all these people ambao walijibu, kina Rosa Ree, kina nani, nawajua from way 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 back. Inawezekana I have never done a live kuzungumzia kazi zao za nyuma, but I went on live kuzungumzia hiki kinachoendelea.
Yeah.
So media houses, media personalities, bloggers, we are culpable kwamba hiki tunaona kina eyeballs, lakini hiki pia ni sehemu ya the sport of rap. Kama ilivyo dabi ni sehemu ya mpira, dabi has more eyeballs than mechi ya kawaida. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu to have within something kitu kimoja kiwe kina eyeballs nyingi, lakini tujaribu kwa uhai wa huu mziki to spread the attention and the love on projects, singles, events, functions, rappers and za utamaduni wa hip hop in general.
But okay, don't you think that the response ya Mama Omollo ya Rosa Ree has been like massive on her side, na pia sisi watu wa media tumemfuatilia, lakini one of the opinions that some people have come across wameongelea ni kwamba why not isingekuwa kwamba female rappers wangekuwa pushed kuwekwa forward, kana kwamba okay, Rosa Ree kashamjibu Khaligraph, maybe Frida Amani should come with another one.
I spoke to Frida actually.
Yeah.
I spoke to Frida. Frida, nisamee mdogo wangu, I will put our business out there on Front Street. Frida was like, hainilipi mimi to do this beef thing. Hii ya sasa hivi hainilipi. Unakumbuka there's a time kulikuwa na a rollout plan ya Chemical, Rosa Ree and Frida.
Yes, Frida, yes.
It looked like wana beef.
Wao watatu, then they released a track that ilipata airplay na ikapata downloads and all that. So I spoke to her in length. Frida akaniambia, "Bro, right now na project ambayo nataka kutoa. Hii project, if I push my project, itanilipa in terms of downloads, in terms of shows, in terms of heshima that I've already started to build.
Yeah.
Hii beef, if I'm to start jumping into this beef, hainilipi one in terms of monetary, then two, sidhani kuna chochote that I need to prove to Khaligraph kwamba I can rap or I can't rap. Three, sihitaji kuprove to Watanzania walio wengi kwamba naweza kurap kwa sababu tayari wanajua mimi ni Frida Amani. I don't need to prove to them that I can rap. Kazi zangu zipo, uwezo wangu unaonekana." So that is one person who went like, "No, staki na staki na staki." As much as nilimuomba mara kibao, akasema, "No, staki kujibu." Fresh like before he went to kujibu, alinicheki pia.
Akakwambia?
Akaniuliza, "Kaka mkubwa, vipi, nimpotezee au?" Nikamwambia mpelekee. Within a day he did the track that he did. Other people na wacheki na wananicheki, wanauliza, "Kaka, should we?" I'm like, "Yeah, go ahead," because kulikuwa na general narrative kwamba tumpotezee, anatafuta kiki, anatafuta kutoka kupitia mgongo wa mziki wa Tanzania. Khaligraph ameshatoka. Tusidanganyane kwamba Khaligraph is not a big artist.
He is a big artist.
He's a big artist. Inawezekana is not as big as he thinks he is hapa in Tanzania, but ni msanii mkubwa ambaye amejishindia tuzo za Afrika.
Watu wanamheshimu pia.
Ni msanii ambaye kazi zake zinasogea sehemu, ana views, ana body of work, sio kwamba ana ngoma moja, ana ngoma nyingi sana.
Yeah.
Amefanya ngoma na who's who, hadi msanii ambaye awali ilikuwa inasemekana na beef naye, Nyashinski, wamefanya ngoma, japo haikuwa kubwa kivile ile ngoma, but I like the content ya kumsifu, sifu, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana daima, because ni some song that watu wanaimba kanisani.
Yeah. Yes. Collaboration. Sifu Bwana daima.
So yeah, it's okay kwa watu kujibu, it's okay kwa wale ambao mmeamua mtaki kujibu, it's fine.
Okay.
I mean, it's good.
Who are your top five GOAT?
In what space?
Tanzania. In Tanzania, hip hop, yes, Tanzania.
Kibongo bongo? In rapping?
Seven.
Wow, hapo unanitafuta ubaya yani. Unanitafuta ubaya. For the culture I'll put in kwenye order fulani au in any order tu, sio lazima iwe number 1 to number 5. In any order.
Yani
Sita nasema tu sitaweka in any.
basi itabidi watu wamejijazia mwenyewe.
Hii sio kwenye order yoyote, yani nataja tu watano. I'll have to put Hashim Dogo.
Uh-huh.
Hashim Dogo kwa the body of work ndogo ambayo nimekuwa exposed to ya Hashim Dogo and uwezo wake, mastery of the language and mitambao, subject matter na cultural impact, kwamba unajua kwenye dunia ya kama movies hivi kuna mythical creatures, the Bigfoot, sijui nani, yani viumbe fulani ambavyo vina umewahi kuvisikia,
Yes. You haven't seen them.
havionekaniki sana, either vimeonekana mara moja alafu lakini vina, that is Hashim Dogo.
Yeah. Kikapotea.
Like he has this, ana mvuto fulani, japo body of work sio extensive kama wasanii wengine, lakini any mhafidhina wa hip hop ukimuuliza wa Bongo, Hashim Dogo is there.
Okay.
So Hashim Dogo. Then I'll have to put Farid Kubanda ya Fid Q.
PQ.
Fid Q uwezo wake wa kuwepo kwenye game muda mrefu, his style ya kuweza kuflow kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, discography, impact ya mziki ambao ameufanya is up there.
Yes.
Then hey, yani najua this will be a heated debate baada ya kumaliza hizi five.
Let's go.
Nimetaja wawili, Hashim Dogo, Fid Q.
Yes. Number three.
Sio number 3, watatu, yani sio number 3.
Professor J.
Professor J also in terms of impact and change and influence ambayo amekuwa nayo kwenye game kwa wasanii na culture in general.
Yeah.
Uzito wa ngoma zake, style yake is unique. Style ya Professor J, there's no one else who has that style. He writes the way he writes, anachana the way anachana, anacheza na maneno the way anacheza na maneno. So Professor J, na pia alishawahi kusema Mimi ndo nilimshauri mzazi wako akuruhusu wewe uweze kuingia kwenye the industry because alionekana ni mtu ambaye ni mstaarabu, anafanya sanaa.
Industry. Yes.
Okay, Professor J, so Hashim Dogo, Fid Q, Professor J. I have two slots. Two slots. Who do I love listening to? Like,
AY maybe?
Ngwair.
Nice.
Ngwair to me, Ngwair, okay, kuna utata kati ya Drake before Drake. Kuna Ngwair alafu kuna Solo Thang, but I'll go with Ngwair. Ngwair has been able to do au kupata love kwenye airwaves, love kitaani.
Yes.
Amepata love na masela, amepata love na mabisho, amepata love na mabinti, amepata love na mahomi.
With the ladies. Yeah.
Ana tracks hardcore, hip hop hip hop, ana tracks ambazo ni commercial, anaimba, anachana, ana freestyle, ana mitambao, anajua kuchagua beat, ana sijawahi kusikia in any collab ambayo Ngwair ameoshwa.
That's
Labda collab moja tu ile nilifanya naye ile ya Streets. Pale kidogo na mimi I held my own. Kwa wale ambao hamjui, yes, I've actually done a track with the legendary Ngwair inaitwa Streets. Ni production ya I can look for it.
Can we get a kionjo from you?
I can look for it humu. Maana si microphone hizi hapa.
Yes.
I can look for it humu. We recorded, ilikuwa ni moja kati ya my, unajua kila mtu ana bucket list kwamba kabla sijatoweka katika dunia hii lazima nifanye ngoma na mtu fulani.
Yes. Lazima nifanye kitu hiki hiki na hiki.
Fid Q tayari nilifanya ngoma na Fid Q. Professor J, I think yes I did a remix of Piga Makofi. Chidi Benz, FA, Ngwair, Jizmabov I think so yeah. Nimebahatika. Mungu ni mkubwa. Nimebahatika kurekodi na hao ma legends. Yeah, so nimeishia kwa nani?
We respect the OGs.
Professor J,
Yes. Professor J Ngwair, umeishia kwa Mangwea.
Hashim Dogo, Fid Q, Ngwair. Hao ni wanne.
Yes.
Kwa hiyo natakiwa niongeze mtu mmoja tu hapo.
Yeah.
Ngoja kwanza tuhangaike huku kutafuta hiyo ngoma na Ngwair. This was actually,
Should I go? Should I swag stuff on them? My producer wants me to have swag on this, so I'm going in.
I hope you can hear.
I'm going in on you. Sorry. Blame Q. Blame my Johnny. Blame Obama. Blame all of them, but don't blame me, because I'm just teaching you lessons from the streets. Yo, lesson number one, keep your eyes on the ones. The OGs by the corner, the ones who make the M's. Study the moves and don't be fooled with the rim. Now do the exact opposite to get to the cream. Lesson number two, always walk on your toes. Forget about the trend, never go down in falls.
Go down in falls.
When it comes to beef, we don't kill it with the 4-4.
We don't kill it with the 4-4.
This is Africa raw. I kill it with the juju.
I kill it with the juju.
Lesson number three, never befriend your foe.
Friend your foe. All you need to do is befriend it
What you need to do is befriend it all. Now you know this punk from the head to the So to do him is easy, you still Lesson number four, keep it all in the books.
from the head to the toe. You still want some more? Lesson number or in the books.
Your highs, your lows, record all your knocks.
Record all your knocks.
Just make sure it's safe like an R&B hook.
R&B.
Come on now, kill please, bring in the hook.
Bring in the hook.
The streets that I come from raised me. So I got me a manual.
Then I got me a manual.
Sub-Saharan African man.
Saharan African man, I'm a street professor man.
I'm a street professor, man. Step to me, better understand what you get me do me.
You understand? Yeah.
Nice.
'Cause if you step out of line, guarantee you lose when I put my hands on you.
Ngwair huyo hapo.
Before them body self alive.
Alive.
Remember that only the strong could survive in this rap.
Survive rap shit.
So many act like they're retarded.
Like retarded.
Stay focused. The streets they only target.
They only have P on the decks.
Straight to number 6 without P on the mix with Q behind the desk. Nothing better than this.
Better than this.
TZ hip hop and little crime on my head.
Hand.
Yeah, say hello, my little friend.
My own friend.
Number 7, C Ghetto. That's my heaven.
That's my heaven.
I've been here and there. Where that you haven't.
Where that you haven't.
And I'm still here for real. I'm still here.
I'm still here.
So hard in the streets like magma. I'll die here.
I'll die here.
Number 8, it's always never too late.
Never too late.
I do what I gotta. I don't care if you hate succeed in this rap game. It's so, so great. Been recognized by the streets like the head of state.
Holla.
The streets that I come from raised
So yeah, if you can, it's called Streets.
We need to give you your flowers though.
Ni Streets. Maua wakati mwingine unapewa ya plastiki, lakini ni maua.
Can we? Can
Wakati mwingine unapa, nipe maua yangu bwana. Asante na maua yangu. So yeah, Ngwair to me was Drake before Drake.
I think kwa walio wengi wanasema the Drake, the actual Drake before Drake wa Tanzania was Solo Thang back then.
Yeah.
Mambo ya pwani and all that. Hakuna S bila O, L bila O, msi mwingine shupavu kama Solo, like that.
Yes.
So we have Hashim, Fidi, Professor J, Ngwair.
Prof.
Yeah, the fifth one. Fifth one wa kumaliza. Wow. Yani I'll be in so much trouble. Yani najua hey. Watano. Who would be my fifth that I would put there? GOAT conversation. Greatest of all time. Damn. Yani hapo unajua na mtu ambaye huwa anamweka, lakini I'm trying to make sure ni manage expectation na the rollout or the fallout of this video going on online.
Una mtu, yes. Nothing. Yeah.
Watano. I think I would say watano would put Kwanza Unit
Why Kwanza Unit?
as a unit, yani Kwanza Unit.
As a unit?
Yes.
Uh-huh.
Yeah. Najua swali ni the greatest rappers of all time for just the cultural impact of that group, because it had karibia historical MCs unawajua formed Kwanza Unit.
Yes. Uh-huh.
So I'll take as Kwanza.
Yes.
East Coast I won't hold, siwezi kuwaweka East Coast over Kwanza Unit. For me, Kwanza Unit is Kwanza Unit.
Why?
Just the name Kwanza Unit. That's the first. For me, that's a monumental group in hip hop. Samaya, KBC, Zavara. Yeah, Kwanza Unit. I'll put that. Najua hiyo nafasi ya tano kwa kuweka Kwanza Unit itanipunguzia a lot of makelele baadaye. So Kwanza Unit nimeweka pale.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi we have a whole lot of rappers coming up. Na for you, ukiachana na right now we've already had this generation ikina Rosa Ree, Lunya, Country.
Hapo unajua kuna kina Mox, kuna nani, kuna J Momo Techniques, kuna Jizmabov, kuna kina Mr.
Yes.
Blue, kuna Juma Nature, kuna, oh my God. This is going to get me a lot of trouble. But anyway, tuendelee. Huh? You were saying?
Yes.
You were saying?
And what would make you, yes, the new age, I'm talking about the new age.
New age, you're asking about.
Ukiachana na kina Nature, people we've grown up listening to. Sasa hivi tunaona the come up of grime, not grime, wanaitaga drill, trap, and every other genre that is associated na rap sasa hivi ambayo most of our rappers ndo wameamua kufocus kule.
Drill.
Anyway, what I'm trying to ask ni kwamba who are these people that you think are promising for the next,
That I'm listening to. Ah, vijana wa sasa hivi.
yes, for the next, how many years?
Oh man, oh man, I enjoy actually listening to the new guys. Na wengi wao nafurahia kuona growth. I remember wakati tunaanza B-Ball Kitaa, Sundays tulikuwa tunakutana mimi, Karabani, John Maundi, Angela Damas, Ras Nkwabi and the team ya B-Ball Kitaa, tulikuwa tunakutana TANESCO kila Jumapili saa 9 hadi saa 12. Miaka hiyo 2010, I think 2010, 11 pale. Young Lunya used to come actually rap at B-Boy Kitaa. But leo hii Young Lunya is signed to Sony and is doing what he's doing kwenye game. I'm proud of seeing him in that space. Hata ambaye nyinyi mnamjua kama Madenge, ambaye sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Roland Madenge alikuwa Roli kutoka Meko South.
Yeah.
Enzi hizo anakuja pale, he's rapping, he's a rapper. Na mimi nimekutana naye mara ya kwanza ni kwenye Serengeti, MC Shujaa, him trying to be a rap artist. Ko hapa nilipo, I'm excited to listen to Frederick Muller, King Tai from Morogoro. Ni mhitimu huyu wa I think chuo kikuu cha sanaa Bagamoyo. He has an EP out, Moro Jazz, an amazing, amazing, amazing EP.
Yeah, that's
King Tai is a mix of Mr. Blue, I think, Mo Technique, Jemo, Solo Thang, Ngwair, Fidi. Yani King Tai is a mix of Wa MCs wangu of all time ambao nawapenda.
All these MCs.
He's the new age, just a cool cat who can rap kwa Kiingereza, rap kwa Kiswahili. Ana utamu wa maneno, ana mitambao, ana ujuzi wa kutumia sauti yake, anajua kuchagua beat, anajua kutengeneza hit songs. It's just that hajapata bado the spotlight. But yeah, Frederick Muller from Morogoro, yeah, that is one.
Yeah.
Brian Simba. Brian Simba is, yeah, shule, alienda kumaliza shule.
Yes, but Brian Simba has gone quiet for quite some time now.
He went back to finish masomo yake.
Okay.
So Brian Simba is another talented kijana ambaye yuko vizuri sana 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 sana.
Lakini, sorry. Kwa nini unadhania kwamba most rappers ambao wana rap kwa Kiingereza are not necessarily like yani ile kutoboa tunavyosemaga katoboa kitaa or something like that?
Naulizwa kila siku, na juzi Fresh Like ameniandikia ujumbe mrefu gazeti kwenye WhatsApp asking the same thing kwamba right now that beef imetokea hii beef na tumetoa hizi ngoma, the comments that Watanzania wanashusha kwenye videos is like, ulikuwa wapi muda wote huu?
What's the reason behind that?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini hivi kaka mkubwa, kwa nini inakuwa vigumu kwa sisi ambao ni wazawa ambao tumebahatika kuweza kutumia lugha ya kigeni, kwa nini inakuwa ni vigumu kwa sisi kutoka?
Yeah.
So I don't have an answer to that because naweza kuongea vitu ambavyo vikawa sio ukweli. I think anayeangalia anaweza kushuka kwenye comments, kwa nini unahisi wasanii wa nyumbani, sio tu rappers, wasanii wa nyumbani inakuwa ni vigumu kwa wao kukubalika mtaani wakitumia Kiingereza?
Wasanii wa nyumbani, yeah.
Inawezekana ikawa ni kwamba tulio wengi Kiingereza hatukielewi kiivo, na ikitokea ni mtu wa nyumbani tunakasirika labda zaidi kwamba wewe si unajua Kiswahili na unajua kwamba Kiingereza hatukijui kiivo, kwa nini unatulazimisha?
But my question is, how they're the same people ambao wanawasikiliza watu kutoka nje, kina P Diddy, kina Drake, kina nani?
Sisi ni wakarimu jamani kwa wageni.
Sawa, ni wakarimu lakini
Kwani hujui tulivyo kwa wageni? Mgeni akija nyumbani, si tunatoa, kuna vyombo maalum kwa ajili ya mgeni.
Yes.
Hiyo inamaanisha nini? Tumeshalelewa katika hali fulani ya kumkarimu zaidi mgeni kuliko, yes.
The foreigner.
Kwa hiyo wewe unaonekana ni ndugu yangu, kwa nini unani, sijui, na naweza kuwa nakosea, I'm not saying this is the answer, kwamba labda watu wanahisi ukiongea Kiingereza kwamba unajidai, kwamba unajifanya hujui Kiswahili yani.
Kama ni mjuaji fulani.
Yaani kwani wewe hujui Kiswahili? Kwa hiyo kwa nini unanichania kwa Kiingereza? Labda, I don't know. Inawezekana pia wanaosimamia vipindi vya entertainment labda are more comfortable with kuongea na mtu ambaye anakuja kuleta ngoma ya Kiswahili kwa sababu tunaelewana, na ili uenjoy labda mziki wa Kiingereza sometimes inabidi uelewe kinachozungumzwa. Sijui, yani I don't know, I've been in the game muda, kwa hiyo sinaga jibu straight kwa nini wasanii wa nyumbani wanaochana kwa Kiingereza au kuimba kwa Kiingereza hawatoboi. Harmonize ameonyesha unaweza, maana ameimba wimbo si ni full full ule single mwanzo hadi mwisho na umekuwa a big song.
Single, yeah. English. Yes. Yeah.
Labda muda umefika, muda umewadia. Hiki kizazi cha English medium kimeshafika of age, kwa hiyo kinaweza kuhandle mziki wa Kiingereza.
Kinachokuja, yes.
Labda kizazi cha nyuma, half of the people are not English medium, wanakutana na Kiingereza wakiwa sekondari, na hawa wa sasa hivi ana Kiingereza anakianzia chekechea, daycare.
Yeah.
Kwa hiyo akifika miaka 6 7 anaelewa Kiingereza vizuri, so probably labda kutabadilika, lakini ukiniuliza why, sina jibu concrete la kwa nini inakuwa vigumu kwa wasanii wanaotumia Kiingereza kutusua.
Anakielewa, yes. Okay, on the whole list, nimeona umemention men. Male rappers.
Yeah, kuna Frida.
Yes.
Frida, kuna Rosa Ree. Rosa Ree is amazing.
Yeah.
Alafu she's versatile and haogopi.
True.
Rosa Ree is fearless. Yani ndio hiyo anajiita kwamba goddess, yani haogopi chochote. Anytime, anywhere, yani she's ready to rap. Kuna nani mwingine? Kuna dada alikujaga na akapotea na I miss her in the game. Stosh. Alikuwa anaitwa Stosh. I think alikuwa prodigy wa Stereo, Singa Singa, Stereo. Yule dada alikuwa anachana. Alikuwa anachana kinoma noma. Then who else? Which other MCs wa kike?
Niliwasikia kuna baadhi ya wadada walikujaga, I think on XXL.
Female Gang.
Yeah, some two somebody, there was one of them alikuwa anachana kinoma noma.
Tammy. Yeah. Tammy and Bobby Mia.
Yeah, one of them alikuwa anachana sana.
Tammy.
Nisamee, I didn't catch the names. One of them alikuwa anachana vizuri, kuna yani vizuri.
Ta
Samahani my young sister kwa kutokukumbuka the name, but bless, bless, bless on you. Endelea doing what you're doing. So yeah, yes, that and yeah, I think, yeah, and the Kontawers, Kontawa pia, Kontawa, mdogo wangu Bosho.
Wanaitwa Female Gang. Yes.
I like Bosho because ana maisha fulani, yani ana reflect perspective fulani za maisha ya kawaida, sio maisha ya kishua sana, sio maisha, yani maisha ya kawaida.
He's just,
So I like Bosho. Nani mwingine sijamgusia? Max Cortez.
yes.
Max Cortez is a beast. Yani kati ya watu ambao I think is in love with words and matumizi ya maneno, matumizi ya lugha. He's right now is getting as solid kwenye kuchana kwa Kiingereza as solid as he is kwenye kuchana kwa Kizungu. So yeah, that Fresh is a problem. Fresh is a problem. Fresh is yani, yeah, Fresh ni wamwache tu, yani Khaligraph asijaribu.
Moto wa kuotea mbali.
Fresh, Max, Brian Simba, Max, Frank, Frederick Muller, kina Frida, Rosary, yeah, I kina Kontawa,
All these guys. People that, yeah.
yeah. Kama sijakutaja, please don't take it to heart. Ni interview tu. I'm not the beginning and the end of ubora wa hip hop. Ni mtazamo wangu tu. Kama sijakutaja, please don't get upset. Continue doing what you're doing. Mungu ataendelea kukubless. Haimaanishi mimi kutokutaja ni kwamba huna uwezo. It's just kwa sasa hapa nilipo, those are the names ambazo
Are we going to see Ncha Kali come back to the stage? Cha kwanza?
kuchana.
Alafu, yes. Alafu.
I might just do it for my son. Actually naweza kufanya kuchana tu kwa ajili ya Zion aone that baba can do it, because he came to, alikuja kuniangalia nikiwa nacheza basketball. Mazungumzo ambayo nimekuwa naye baada ya yeye kuniona nacheza basketball will actually make me niamue kufanya vitu vingine just for him to see kwamba, oh, baba yangu alifanya hiki kitu, oh, na hiki alikuwa anafanya, na hiki alikuwa anafanya.
Nice.
But nje hapo, platforms mbalimbali za kuruhusu MCs kuonekana is what we used to do. So I used to have Soso Fresh that would allow MCs kuonekana enzi hizo.
Yes.
I used to have No.
And are we going to have it back?
Kwa radio, for the radio part hiyo tunawachia vijana wa sasa hivi waongee na vijana wenzao on radio. On platform, I'll start a podcast. It's coming out, a hip hop podcast very soon. It's called Two Mics and a Critic. No, a mic and two critics. No, it's not two mics. A mic and two critics.
A mic and two critics.
It's coming soon to a podcasting platform near you for the hip hop heads. Then Bball Kitaa inarudi kwa ajili ya the entertainment ya Bball Kitaa. Mara nyingi watu tunatoa nafasi kwa underground artist. It's coming back. The first tournament ya Bball Kitaa is Bball Kitaa King and Queen of One on One. Ni tarehe 26, 27 na 28 Oktoba. 5 million shilling up for grabs. Kama you are an MC, underground MC, unataka nafasi ya kuperform, go to Instagram page ni Bball Kitaa, BBALLKITAA. Send a DM of your best performance. Whether umejirekodi, whether you're performing somewhere, go to Bball Kitaa on Instagram. Kwenye DM, tuma video ya performance ya wimbo ambao unahisi unafaa wewe kutumbuiza at King and Queen of One on One tarehe 26, 27 na 28 of October. 5 million shillings up for grabs. So that's that.
Wow.
Then nje hapo there'll be Bball Kitaa Cypher that is coming back, which is a TV and radio content.
Okay.
It's a 5-minute piece where one artist gets a chance to rap however many bars that they can in 5 minutes.
Nice.
Kwa hiyo ni kitu ambacho it's in production. It will be coming up, but mimi kutangaza redioni, nah, it's not.
We're not going back there.
Nah, I mean nilishafanya na kuna wengine wanafanya. Shout out to wanaofanya kina mjukuu wa Ambua, Jabir, They're doing really well for the hip hop scene. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kuwepo.
Yeah.
Shout out to Mchomvu. I mean, Mchomvu is still doing it for hip hop. Ana project zake hizo ambazo anazitoa kila tarehe 10 na ni tarehe 16, eh? Huwa anatoa project 16.
Oh, every month.
Yes, na anashirikisha wasanii mbalimbali, anatumia producers mbalimbali.
Yeah.
So he's doing that. Shout out to Kennedy, The Remedy na Frida Amani on Bongo Flava on a segment that they give prominence to hip hop heads mbalimbali.
Bongo Flava. Yes.
So my gang is doing it. So mimi as the older brother nitatumia other avenues kuhakikisha kwamba tunawafikia leo, which is a Friday, the 30, leo ni tarehe 1.
Okay. Yes. Leo tarehe 1. Yes.
Tarehe 1 leo I'm having a live with Frederick Muller. I've been trying to get him on the live for the longest.
Nice.
Mipango yetu tu imekuwa align, but yeah, today we will have a live with King Tai from Moro Town.
Nice.
Yeah.
Okay.
So yeah, that's what I'll be.
Sisi will be sure to tune in.
Yeah, you have to.
Kusikiliza.
You have to tune in. Yani usipo tune in sasa si utachekwa baadaye.
Mimi, yeah.
Because funny enough, when I was doing the live, I didn't, the lives nilifanya tu just because of the love for hip hop, but I didn't think I'll get the reactions that I got.
Yeah.
Like, kuna wakati you do things without foresight, yeah, mbali.
Thinking kwamba
But the comments with people that you meet, like, "Yo, yeah, you should do this, you should do more of this." I'm like, "But I've been doing this." No, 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 ulitutambulisha kwa, we didn't know them, we didn't know, we didn't know, we didn't know." I'm like, then even the artists themselves ambao had a chance to speak of and speak with. Imenitia moyo kwamba okay, maybe tunachukulia poa hivi vitu vidogo vidogo, but yeah.
You should do this.
So yeah, keep hip hop alive.
Well, keep doing what you do best.
Yeah.
Na yeah, because huku kwingine unafungua milango kwa the young generation, not just kwenye sehemu za hip hop, but you're also a creative strategist hapa mjengoni.
Thank you. Yes. Yes.
So you're our mentor.
Strategic storyteller. I fear, hilo neno naliogopa sana.
Kwa nini?
Eh? Neno mentor comes with it comes with a lot.
A lot of
Yani kuna wakati you need to pray on it and take time kujitathmini kweli kwamba are you worthy of someone calling you their mentor, and if they call you their mentor, are you living, yani unaishi kwenye ukweli wa hilo jina na uzito wa hiyo title? Sio tu mtu anakuita mentor unafurahia tu, but it's a responsibility kubwa sana that inaniogopesha wakati mwingine, na it makes me all the time kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu anishushie busara na uvumilivu and maarifa, ili wale ambao nimebahatika kukutana nao, kuwasaidia kufika sehemu moja, niwaongoze katika njia ambayo is not ego driven. Yani isiwe nafanya ili sifa zinirudie mimi, kwamba unafanya tu ili huyu ambaye umekabidhiwa kwa muda huu umsaidie kufika anapotakiwa kufika.
Yeah.
So it makes me half of the time mtu akisema mentor, it makes my insides kidogo zina shake kidogo kwamba okay, ile ni jukumu ili, don't, usichukulie poa.
Yeah.
So sichukulii poa, nashukuru, and yeah, we keep thanking God for each and every day that we get to touch people's lives.
God bless your boss.
Amen, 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 amen.
All right. Well, story ndio kama hivyo, and my boss Nchakali just said everything that you needed to know kuhusu the game of hip hop, artists and issue nzima ya Khaligraph. So nipenda kushukuru wewe ambaye umetune in leo kutusikiliza hapa News Basement. I'm your host Nori. Thank you so much for tuning in. Make sure kwamba una like, share na kusubscribe kwenye YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Don't forget that. I'll see you next week.